Rapa Wakazi si mgeni katika kuingia katika malumbano na rappers wenzake. Tunamfahamu vizuri na mara kadhaa amekuwa akilumbana na rappers wengi wengi, Nikki Mbishi, marehemu Godzilla, akiwemo Fid Q pia. Sasa amewachana Roma pamoja na Stamina kwa wimbo wao mpya ambao unaitwa Kijiwe Nongwa. Ametumia Twitter kwa kuweka hii ni screenshot ambayo inaonyesha Rostam walipokuwa studio za Clouds FM hivi karibuni, waliingia na mbwembwe kama za waganga wa kienyeji hivi na vitu kama hivyo. Sasa ameandika, Roma alidis wanaochana ngeli sio wakali. Mbona yeye mkali wa Kiswahili hajiamini mpaka kutegemea Kiki na waganga wa kienyeji? Akaweka emoji hiyo ya kujiuliza hivi. Wimbo wenu mpya mmeiba style ya Nay wa Mitego. Naona mkaona aibu ikabidi mumpe feature. Sijaona ubunifu wowote, labda summary ya tunayojua tayari. So amewapa makavu live kuambia kwamba wimbo wao Kijiwe Nongwa niliuchambua hapa, wamewachana mastaa mbalimbali wakiwemo Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu na wengine, Askofu Gwajima, Edward Lowassa na viongozi wengine pia wametajwa humu ndani. Sasa hii ni style ambayo tunaifahamu kiukweli, amekuwa akiitumia sana Nay wa Mitego huko nyuma na ilimuingiza mara kadhaa katika matatizo. Sasa hiki ndio kitu ambacho Wakazi anawaambia Roma pamoja na Stamina kwamba wameiga style ya Nay wa Mitego. Katika ngoma hii Nay wa Mitego yeye ameimba chorus peke yake, hajachana. Na Roma pamoja na Stamina ndio ambao wamepokezana kama kijiweni hivi wakiwateta watu mbalimbali. Comments nyingi sana zimemcrush Wakazi wakimchukulia kama hater, kwamba ana wivu kwa kile ambacho wenzake wamefanya, na wengine wanamuona kama vile ni rapper ambaye amekuwa akitapatapa, hafanyi vizuri, kwa hiyo amekuwa akiwachana wenzake ambao kiasi wamekuwa wakitrend na vitu kama hivyo. Lakini huo ni mtazamo wa baadhi ya watu, na wewe ni kuachie pia mwana SNS, hiki ambacho amekisema Wakazi unakionaje? Ni kweli kwamba Roma pamoja na Stamina wameiba style ya Nay wa Mitego ama vipi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.